Nyumba yangu, maisha yangu, hii ni yangu, ndugu yangu. Oh, oh, oh. Imejengwa kwa ubora, ni imara, inanipara, pia ni salama.
Naam, mtazamaji, ni wakati wa kuangalia kipindi cha Maisha ni Nyumba kinachoandaliwa na Shirika la Nyumba la Taifa. Kama ilivyo ada, lengo la kipindi hiki ni kukuhabarisha na kukuelimisha, pia kukujuza yale yafanywayo na Shirika la Nyumba la Taifa hapa nchini. Hapa ni ofisi ya mkuu wa wilaya ya Singida. Ni bahati sana leo tunakutana na muhandisi katika kipindi chetu. Anaitwa Muhandisi Pascas Muragiri, ambaye tutazungumza naye yale yatekelezwayo na Shirika la Nyumba la Taifa. Tena kwa vile na yeye ni mhandisi, natumai mambo yatakuwa mazuri sana. Karibu sana katika kipindi chetu cha Maisha ni Nyumba kwa siku hii ya leo.
Asante sana, nashukuru sana.
Na shukrani sana kwa muda wako kuweza kutukaribisha kuzungumza pamoja nawe.
Asante, nashukuru sana, lakini pia nashukuru sana kwa nafasi hii ambayo imeweza kupatia.
Jina langu naitwa Domina Rwemanyila, kwa niaba ya timu yote tunaohusika na kipindi hiki, karibu uwe nasi.
Sisi yetu ni bora, kwa makazi bora, kwa makazi bora.
Kwa kuanza kipindi chetu, mhandisi, labda ungeanza kwa kutueleza, unapolisikia Shirika la Nyumba la Taifa, unaisikia taasisi gani ya umma na ina wajibu upi katika nchi hii ya Tanzania?
Nashukuru sana kwa swali zuri. Shirika la Nyumba la Taifa kwa kweli ni taasisi kongwe ambayo kwa sehemu kubwa sana imechangia sana katika maendeleo ya taifa. Na kusema maendeleo ya taifa kwa sababu moja ya changamoto kubwa ilikuwepo hapa nchini katika mikoa yote ilikuwa ni swala zima la makazi. Lakini ya pili ni ukuaji wa miji. Shirika la Nyumba la Taifa limechangia sana, moja, kutatua changamoto ya makazi, lakini ya pili, kuongeza kasi ya ukuaji wa miji. Tunapozungumzia uendelezaji wa miji sehemu yote ile, watu wengi huwa hawawezi kwenda kujenga sehemu kama hakuna kivutio. Lakini Shirika la Nyumba limekuwa likithubutu kuanzisha makazi sehemu mpya kabisa, hata kama hakuna watu, inaanza kuweka makazi pale, inajenga nyumba nyingi, na hiyo inakuwa ni kivutio kwa watu wengine kuona kwamba kuna majirani wakaanza kujenga. Kwa hiyo hiyo nayo imechangia kwa sehemu kubwa sana, kwa pamoja na kuondoa shida ya makazi, lakini pia imekuwa ni chachu ya maendeleo ya katika miji mbalimbali inayokuwa hapa nchini. Na sisi kwa Singida kazi hiyo imefanyika vizuri sana. Kwa mfano katika manispaa yetu ya Singida utaona hatuna majengo makubwa mazuri yaliyopo katika mkoa wetu. Majengo ya kwanza ambayo yamekuwa na mvuto na yanaonekana ni ya kisasa yamejengwa na Shirika la Nyumba. Tuna majengo mawili makubwa ambayo ni mazuri kabisa, na hivyo yameweza kufanya sura ya mji kubadilika na kuweza kuwa ya kuvutia, na hii imeweza pia kuvutia hata watu wanaokuja kuwekeza, sababu uwekezaji sio lazima kwenye viwanda tu. Kuna wafanyabiashara wakubwa wanapata nafasi kubwa kuweka maduka makubwa, wanazipata wapi nafasi kama hizo? Shirika la Nyumba tayari ishaonyesha njia, imeweka majengo yake ambapo watu wamefika na kuweka maduka makubwa mazuri ya kisasa. Huo ni mfano mzuri na ni jambo ambalo kwa kweli linafanya mji uwe active. Tunapozungumzia katika miji yote, pia tunazungumzia mahitaji ya watu katika mji husika, kwamba wanayapata wapi hayo mahitaji, na huwezi ukapata mahitaji muhimu katika maeneo ambayo yako uchochoroni. Lakini Shirika la Nyumba linaweka mazingira mazuri na sehemu ambazo ni very prime, ambazo ni muhimu watu kwenda kupata mahitaji yao kwa muda wote, na mazingira yale yanakuwa yanaruhusu kweli mtu wa hadhi yoyote kwenda pale na kufanya shopping zake. Hiyo ni kazi kubwa sana ambayo imefanywa na Shirika la Nyumba husika.
Asante Mheshimiwa Pascas, lakini ukiangalia kwa upande wa hapa Singida, shirika limeweza kuwekeza majengo mawili ya biashara Singidani na Singida Shops. Hii inaleta taswira gani kwa shirika lakini pia kwa walengwa waliokusudiwa katika manispaa hii ya Singida?
Moja ni kwamba shirika limekuwa makini sana kuangalia fursa, na hiyo napenda niwapongeze sana, sababu moja ya kitu ni kwamba wameweza kuona changamoto ya Singida ni nini na tufanye kitu gani.
Asante.
Hiyo ilikuwa ni fursa ambayo tumia pia fursa hii kualika wawekezaji wengine wote kama waliofanya na Shirika la Nyumba, na wao waweze kupata njia kama hiyo. Lakini la pili ambalo ni kubwa zaidi ni lile la kuweza kuwezesha utoaji wa huduma katika mkoa wa Singida. Mara nyingi inapotokea jambo halipo inalaumiwa serikali, Lakini serikali inafanya kila kitu, lazima wadau waingie wafanye shughuli hizo. Shirika la Nyumba limeweza kuona hilo, kwa hiyo limeweza kutoa msaada mkubwa sana kuweka majengo kama hayo. Lakini tatu, kivutio cha kibiashara ndani ya manispaa yetu, kwa sababu uwepo wa majengo yale sasa umevutia watu wengine kuja kufanya biashara, kwa sababu wameona tayari kuna fursa, mazingira yako rafiki, na wanaweza wakaenda kuwekeza pale na wao wakanufaika kwa namna moja au nyingine. Lakini kubwa ambalo ndio sisi tunajivunia zaidi ni huduma kwa jamii. Hiyo sisi tunafurahi kwa sababu wananchi wetu sasa hawajioni kwamba ni mji ambao umetengwa tofauti na miji mingine. Anapokompea Singida na mikoa mingine, wanatoka kwenye level ambayo ina either inafanana au inakaribiana. Lakini nani kafanya kazi kubwa? Wawekezaji ambao wameingia na hususan Shirika la Nyumba.
Naomba kupitia kipindi hiki tukupee kongole kwa jitihada na ushirikiano unaotoa kwa Shirika la Nyumba la Taifa hususani katika utekelezaji wa majukumu yake. Lakini naomba nikupe habari njema kwamba katika manispaa ya Singida wapangaji ambao ni wananchi wako unaowasimamia wa Shirika la Nyumba la Taifa wamekuwa kinara katika kuhakikisha wanalipa kodi kwa wakati na hivyo kusaidia maendeleo ya shirika kuendelea mbele katika kuwapatia watu wengine fursa mbalimbali ikiwemo za makazi na majengo ya biashara. Hili kwako linakupa picha gani?
Kwanza nitoe pongezi kwa uongozi wa Shirika la Nyumba ambao uliopo na hususan wasimamizi ambao katika mkoa wetu wa Singida. Unajua mahusiano kati ya mpangaji na mwenye nyumba yanategemea namna mnavyowasiliana. Kwa hiyo customer care kwenye upande wa shirika imekuwa ni nzuri, na ndio maana hata mwenye nyumba anaona aibu kubaki na deni. Tunaona kama ninahudumiwa vizuri, ninapokuwa na changamoto inatatuliwa kwa wakati, kwa nini asitimize wajibu wake? Kwa hiyo utaona hii ni mashirikiano mazuri. Ndio maana nasema ninatoa pongezi za dhati kabisa kwa management yote ya Shirika la Nyumba kwa namna ambavyo inaweza kusimamia watu wake, na ndio sababu utaona katika manispaa yetu ya Singida tunajivunia kwamba wakazi wetu wengi wanalipa madeni yao, ni kwa sababu ya usimamizi mzuri. Lakini ya pili ni elimu inayotolewa kwa wakazi wenyewe kuweza kujitambua na kujua wajibu wao. Hii ni kazi pia inafanywa na management, na huo ndio ushirikiano tunaotaka kwamba ifike wakati sasa tuwe na wajibu wa kumfanya mtu atambue wajibu wake. Tuna kazi kubwa ya watu kujua wajibu wao, na tukiweza kufikia hatua hiyo, hutasikia malalamiko, hutasikia ugomvi, sababu kila mtu atatimiza wajibu wake. Niseme Shirika la Nyumba liko kwenye hatua nzuri sasa, angalau sasa wananchi au wapangaji wanajua nini wajibu wao, lakini pia shirika pia linatekeleza wajibu wake. Mfano mzuri kabisa ni ukarabati mkubwa uliofanywa kwenye nyumba za Shirika la Nyumba ndani ya manispaa ya Singida.
Asante sana. Na kwa maneno hayo basi ndio ninaagana naye Mhandisi Paskas Mulagiri ambaye yeye ni mkuu wa wilaya ya Singida kwa muda wake aliotupatia kuweza kuzungumza nasi katika kipindi hiki cha Maisha ni Nyumba. Endelea kuwa pamoja nasi, tunapata mapumziko mafupi. Tutakaporejea tutazungumza na meneja wa NHC hapa Singida, Bi Judith Mwalongo.
Usikose kuangalia kipindi cha Maisha ni Nyumba kinachotayarishwa na kuletwa kwako na Shirika la Nyumba la Taifa NHC kila siku ya Jumanne saa 3 usiku na marejeo ni siku ya Ijumaa saa 7 mchana hapa hapa ITV Superbrand Afrika Mashariki. Lakini kipindi hiki vile vile kinapatikana katika YouTube channel yetu ya Shirika la Nyumba la Taifa. Tunaposema tunajenga taifa letu, tunamaanisha.
Naam, mtazamaji, baada ya kupata mapumziko mafupi, tunaendelea na kipindi chetu cha Maisha ni Nyumba, na sasa ni ndani ya ofisi ya meneja wa NHC hapa Singida, Bi Judith Mwalongo. Judith, bila shaka mko salama na mambo yote yanakwenda vizuri.
Yanaenda vizuri.
Tueleze kwa upande wa Shirika la Nyumba la Taifa, majengo tunayoyashuhudia mengi, lakini yapi mangapi yanayomilikiwa na Shirika la Nyumba la Taifa?
Okay. Shirika la Nyumba la Taifa mkoa wa Singida tuna jumla ya majengo 39. Kati ya majengo hayo 39 yana nyumba au units 171, na kati ya nyumba hizo 171, 38 ni nyumba za makazi na nyumba 143 na 8 na 3 143 ni za biashara. Ninaposema biashara namaanisha maofisi pamoja na maduka.
Aha, na katika idadi hiyo ina maana inapelekea kuwa na wapangaji wapatao wangapi?
171.
Na majengo haya katika manispaa hii ya Singida yako zaidi katika eneo lipi?
Kwa ujumla Shirika la Nyumba la Taifa nyumba zake nyingi kwa mkoa wa Singida ziko katikati ya mji wa Singida. Ni nyumba chache tu ambazo ni za makazi ndo ziko nje kidogo ya mji wa Singida. Eneo linaitwa Unyakumi, lakini zote ziko katikati ya mji.
Tumeshuhudia katika pitapita zetu kuona baadhi ya viwanja bado vipo katika manispaa hii ya Singida. Mpango mkakati wa NHC hapa Singida ni upi katika viwanja hivi?
Ni kweli ndugu mtangazaji, tuna maeneo ambayo yako wazi, yako eneo hili la mjini ambako ni nyuma ya jengo hili ambalo tupo Singidani Complex. Tuna eneo pale la ekari kama 4.9, lakini tuna eneo pia nje ya mji kidogo, eneo la Unyakumi tuna ekari 32. Lakini pia sio hapa tu, tuna maeneo pia kwenye wilaya mbalimbali za mkoa huu wa Singida. Tuna maeneo Manyoni, Iramba, Itigi, kote huko tuna maeneo.
Mpango ni upi?
Mpango ni kwamba tumejaribu kupitia kila maeneo na kuona ni wapi ambako kuna soko zaidi la nyumba, na tumeweza kuandaa mpango mkakati au niseme proposal ambazo tumeziandaa na kuwasilisha kwa management kuonyesha ni eneo gani kinaweza kikajengwa kitu gani na gharama inaweza ikawa kiasi gani na faida pia tutakayoipata ni kiasi gani. Kwa hiyo tumeliwasilisha hilo na tunategemea tupate majibu tuweze kuendelea na utaratibu mwingine wa kuweza kuendeleza maeneo hayo.
Tunazishuhudia picha zinazopita za nyumba za makazi Unyakumi. Nini mpango mkakati wa nyumba hizi? Zinapangishwa, zinauzwa ama iko vipi?
Kwa sasa nyumba zilizoko pale nyingine tulishaziuza kipindi cha nyuma, zilivyojengwa nia hasa ilikuwa ni kuziuza. Zimeuzwa zile nyumba, lakini nyumba zilizouzwa ni tano tu, chache, tofauti na vile tulivyokuwa tumetarajia. Zilizosalia tunazipangisha mpaka sasa hivi ziko zina wapangaji, tunakusanya kodi kama shirika. Lakini kama shirika pia tuna mpango wa kuja kuziuza zile nyumba ambazo zimepangishwa. Tutaweka kipaumbele kwa wale ambao wako kwenye zile nyumba kwa wakati huu. Kwa hiyo watakao kuwa na nia ya kununua tutawapa nafasi hiyo ya kuweza kununua. Lakini mchakato bado unaendelea wa kutengeneza bei na kujua kwamba kufikia mwafaka kwamba tutaziuza kwa shilingi ngapi. Kwa hiyo hilo ndo tunalolisubiri ili tuweze kuzitangaza kwa wale walioko mle ndani waweze kuzinunua.
Katika manispaa hii ya Singida kuna majengo mawili makubwa ya biashara, nazungumzia Singida Shops na Singidani Complex. Nini siri ya kuliita jengo hili tulilopo Singidani?
Jengo la Singidani Complex limetokana na ziwa lililoko jirani hapa linaitwa Singidani. Kwa hiyo wakati wa ujenzi wa jengo hili baada ya kukamilika, shirika lilikaa likafikiria likaona kwamba ni vyema tutumie jina la Singidani Complex kuashiria ziwa lililoko hapa Singida ambalo ni ziwa maarufu sana kwa hapa Singida.
Majengo haya mawili yameweza kwa namna gani kulisaidia shirika kuweza kupata mapato mengi zaidi, kwa sababu ukizingatia tunakwenda katika azma ile ya shirika ya kutaka kutoka kwa mwezi bilioni 8 na kukusanya bilioni 10.
Kwa jengo hili la Singidani Complex limeweza kuongeza kwa kiasi kikubwa sana mapato ya shirika. Kwa mwezi unakuta jengo hili linaingiza milioni takriban 25. Ukiangalia bili yetu ni milioni 68. 25 yote inatoka kwenye jengo la Singidani Complex. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, utaona ni jinsi gani ambavyo linashiriki katika kuongeza mapato ya shirika.
Na Singida Shops
Singida Shops nayo iko vizuri, ni jengo kubwa ambalo tayari limejaa kwa kweli, limebakiza uniti 6 tu. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa nalo linaongeza mapato ya shirika. Kwa hiyo ukitaka kuangalia hapo, ina maana ni karibu nusu ya makusanyo yetu ya mwezi ya mkoa yanatoka kwenye haya majengo mawili ambalo ni Singidani Complex pamoja na Singida Shops.
tunapozungumza nayo watazamaji wetu wanaotuangalia hivi sasa, unapozungumzia units wengine wanakuwa hawatupati vyema. Toa ufafanuzi wa neno hili.
Tunaposema units namaanisha idadi ya nyumba, nyumba kwa maana ya wapangaji.
Kila kile anachokikalia mpangaji tunakihesabu kama nyumba na tunakiita units.
Aha. Judy, umepata nafasi ya kuzungumza na watazamaji wetu kupitia kipindi hiki. Hebu mweleze yule ambaye anatamani kufanya biashara katika manispaa hii ya Singida, lakini kwa namna moja ama nyingine anahangaika mahali pa kuweka biashara yake ama ofisi yake.
Okay. Nichukue nafasi hii kwanza kuwakaribisha wananchi wote walioko eneo la Singida, wa mkoa wa Singida, lakini sio Singida tu, hata walioko nje ya Singida. Tunawakaribisha sana kuja kuwekeza na kufungua ofisi katika jengo letu hili la Singidani Complex na Singida Shops. Ni majengo mazuri kwa kweli, majengo ambayo ni tegemeo kwa Singida. Yana huduma zote muhimu ambazo mpangaji yoyote angependa kuzipata. Kwa hiyo tunawakaribisha sana muweze kuja kuwekeza, muweze kufanya biashara, muweze kufanikiwa kwenye biashara zenu, lakini pia na shirika liweze kupata kipato na serikali kwa ujumla.
Aha, tukitazama baadhi ya majengo yaliyopo hapa Singida, tunaona yamepakwa rangi, yako sehemu nzuri, yako safi kabisa. Hii ni katika ule mpango mkakati wa shirika kuboresha majengo yake.
Ndugu mtangazaji, ili swala la upakaji wa rangi sisi kama mkoa tulilianza mwaka jana. Ni nje ya hiki kinachoendelea kwa wakati huu cha upakaji wa rangi wa nyumba za shirika.
Nini kiliwasukuma kufanya hivyo?
Kama mkoa tuliona kwamba kuna haja ya kuweza kuzipaka nyumba zetu, kwa sababu nyumba zetu nyingi ziko eneo la mji, katikati ya mji. Sasa muonekano ni kitu cha msingi sana, hasa kwenye taswira ya shirika. Kwa hiyo tukaona ni vyema tupake rangi nyumba zetu zote angalau wakati tunaendelea na matengenezo ya ndani, lakini na nje nako tupake rangi, basi angalau hata mtu akipita akisema hii ni nyumba ya shirika, ilete picha nzuri kwa shirika. Lakini sio shirika tu, pia kwa mji wetu wa Singida pia muonekano unakuwa mzuri. Ndio hicho tulichoona tukifanya kwa wakati huu, wakati tunaendelea na matengenezo mengine.
Hongereni sana kwa hilo.
Asante sana, nashukuru.
Na katika mpango mkakati wa shirika wa sasa kuboresha majengo yake, ndio kusema kwamba tayari ninyi mmekwisha kamilisha majengo yote.
Kwa sasa tumekamilisha hilo zoezi la rangi, lilishafanyika toka mwaka jana kwa asilimia kubwa ya nyumba zetu, na kama ulivyoona, lakini kuna nyumba tatu tu ambazo tumepokea hela kutoka makao makuu, ambayo ndio tuko kwenye mchakato wa kuweza nazo kuzimalizia kuzipaka rangi.
Katika baadhi ya nyumba ambazo tumezitembelea za Shirika la Nyumba la Taifa, tumegundua kipindi cha nyuma tulipofika hapa zilikuwa ni nyumba za makazi, lakini kwa sasa tunafika tunaona ni nyumba imekuwa nyumba ya makazi afu imekuwa jengo la biashara. Nini kimefanyika
Ndugu mtangazaji, hapo tulichokuwa tunakifanya ni kuangalia baadhi ya nyumba ambazo ziko katikati ya mji. Kuna nyumba nyingi ziko katikati ya mji, lakini zilikuwa zikitumika kama nyumba za makazi. Lakini sasa ni eneo ambalo ni la, ukiliangalia kiuhalisia ni eneo la biashara. Panatakiwa pafanyike biashara, yawekwe maduka na shughuli mbalimbali ziweze kuendelea. Tulichokuwa tunakifanya kwa baadhi ya nyumba zetu, tulikuwa tunawaendea wenye nyumba na kuongea nao kwamba katika ile nyumba walionayo baadhi ya vyumba kama inawezekana vya mbele vikatwe, tuviboreshe, yageuke kuwa maduka na shirika liweze kupata mapato. Lakini sio shirika tu, hata wale wenyewe wamiliki walikuwa wakifurahia pia kwa wakati mwingine, kwa sababu unakuta mtu yuko pale katikati ya mji anaishi, lakini hana namna ya kuingiza mapato. Lakini kitendo cha kutoboa yale maduka kinawapa fursa wale wenye wakazi wa pale kuweza kuishi, lakini pia na kufanya biashara kwenye maduka hayo ambayo tumeyaboresha.
katika utekelezaji wa hilo? Amkukumbana na changamoto zozote zile?
Hapana, mpaka sasa tulikuwa hatujakutana na changamoto ya aina yoyote. Wameonyesha ushirikiano tu mzuri, tuliongea nao vizuri kwa utaratibu, wakaelewa baadhi. Baada ya kuelewa, basi tukaendelea na mchakato kama kawaida. Ni lazima waridhie kama wateja. Huwezi kwenda na kuanza kuwaingilia na kuambia tunabadilisha moja kwa moja. Lazima tufuate utaratibu. Mahusiano ni kitu cha msingi. Kwa hilo tulilizingatia na walielewa, na kwa baadhi yao tuliweza kufanya hicho tulichokifanya.
Lakini kwa hilo sina shaka limeweza kwa namna moja ama nyingine kuongeza mapato kwa shirika. Hebu tuangalie kwa upande wa malimbikizo ya kodi, deni ambalo limekuwa likipigiwa kelele muda mrefu, lakini tunashukuru Mungu kwa sasa kadri siku zinavyozidi kwenda na namna ambavyo wafanyikazi wamezidi kupambana, deni hili linazidi kupungua. Tupe kwa upande wa Singida, hali ikoje?
Ndugu mtangazaji, kwa upande wa Singida niseme tu Sisi kwa mkoa wa Singida hatuna malimbikizo ya madeni kwa wakati huu, na ninaposema hatuna malimbikizo ya madeni kwa wakati huu, ni kwa wateja waliopo kwenye nyumba zetu ambao wapo sasa, ambao tunawaita ni active tenants, lakini pia hata kwa wateja wale walioondoka pia hatuna madeni kabisa, ni sifuri.
Judy, na maana wakati wa lile deni lilipokuwa likizungumziwa la 28 limeshuka limekwenda 25, linazidi kushuka tu, hamkuwa hata na malimbikizo?
Hapana, tulikuwa na malimbikizo, na hayo malimbikizo ni kwamba tuliweza kupambana nayo, kuyafuatilia kwa karibu na tukaweza kufanikiwa kuyatoa madeni yote.
Kipindi hiki kinatoa elimu. Shirika la Nyumba la Taifa lina ofisi zake katika mikoa ipatayo 23 na huko nako wako watu ambao wana malimbikizo ya kodi. Hebu tuambie, mlifanya nini wenzetu Singida mkafanikiwa katika hili mpaka sasa hakuna deni lolote?
Kwa Singida tulichokifanya kwanza, tuliweza kupitia, tulijaribu kuistadi, kuisoma ile orodha ya wale watu ambao wako kwenye madeni.
Unadaiwa.
Baada ya kuwagundua, ilibidi tupitie mteja mmoja baada ya mwingine tuweze kugundua huyu tutadili naye namna gani kulingana na jinsi yeye anapatikania wapi na namna gani tutadili naye. Kwa hiyo tulichokifanya ni ufuatiliaji ule wa karibu sana. Kwanza baada ya kuwastadi tuliweza baadhi ya wateja tuliweza kuwaita wakafika hapo ofisini, tukazungumza nao, tukawaeleza juu ya madeni yao na tukaingia mkataba namna, tukaingia makubaliano kwa namna ambayo yeye anaona itakuwa ni rahisi yeye kwake kulipa. Baada ya kukubaliana, tuliandikishana kabisa mkataba kwamba basi kuanzia sasa hela yako, deni lako utakuwa unalilipa kwa mtindo huu. Kwa hiyo baada ya vile, maana yake kilichofuata ni sisi kufuatilia kwa karibu kuhakikisha kile alichokiahidi kwamba atakilipa anakilipa kwa wakati.
Judy, watazamaji wanakuangalia wangetamani kusikia neno lako la mwisho kabla hatujaagana nawe katika kipindi hiki.
Mimi nikushukuru tu ndugu mtangazaji. Mimi napenda nichukue nafasi hii kwanza kuwasihi wapangaji wa Shirika la Nyumba la Taifa kuhakikisha wanazitumia nyumba vizuri, nyumba tulizozipatia. Ni bahati kwanza kupata nyumba za shirika. Ni watu wengi wanapenda waweze kuingia kwenye nyumba hizi, lakini inashindikana kwa baadhi ya watu. Hivyo unapoona umepata nafasi ya kuingia kwenye nyumba hizi na kuwa mpangaji, basi hakikisha unazitunza. Sio kuzitunza tu. Kuzitunza kunamaanisha kwamba utaweza kukaa nayo kwa muda mrefu, itadumu kwa muda mrefu. Lakini pia ni wasii wale ambao wana tabia ya kutokulipa kodi kwa wakati, wajitahidi kulipa kodi kwa wakati. Sasa hivi shirika tumeingia kwenye mchakato ambao uko tofauti kidogo na kipindi cha zamani, na hii imetokana na kwamba kumekuwa na malimbikizo ya madeni sana mpaka limefikia bilioni 25. Kwa hiyo tumekuwa tukitangaza mara kwa mara kuwaambia wale wenye tabia wanaolipa ndani ya notice. Kuna wateja ambao unakuta mpaka umpe notice ndio aweze kulipa. Wale wote wahakikishe wanalipa kwa kadiri mkataba unavyowataka kufanya. Wasipofanya hivyo, maana yake akipewa notice, muda ukifika wa kuisha mkataba, shirika hatutakuwa kwenye nafasi ya kuisha mikataba yao.
Anaitwa Judith Mwalongo, ndiyo meneja wa Shirika la Nyumba la Taifa hapa Singida kama ambavyo wamsikia, lakini ndio tamanio hata la mameneja wote wa NHC nchi nzima, lakini management pia, hata wafanyakazi wa Shirika la Nyumba la Taifa wanatamani wewe mpangaji uitumie nyumba ama jengo la biashara ulilopewa vizuri, kwa sababu walioko nje ni wengi wanaotamani kuingia ndani ya nyumba hizi.
Usikose kuangalia kipindi cha Maisha ni Nyumba kinachotayarishwa na kuletwa kwako na Shirika la Nyumba la Taifa NHC kila siku ya Jumanne saa 3 usiku na marejeo ni siku ya Ijumaa saa 7 mchana hapa hapa ITV Superbrand Afrika Mashariki. Lakini kipindi hiki vile vile kinapatikana katika YouTube channel yetu ya Shirika la Nyumba la Taifa. Tunaposema tunajenga taifa letu, tunamaanisha.
Naam, mtazamaji, tunaendelea na kipindi chetu cha Maisha ni Nyumba, na hapa nilipo ni eneo maarufu sana katika manispaa ya Singida, ni barabara ya Mwenge, mtaa wa Soko. Lakini pembeni yangu ni mjasiriamali ambaye nimekutana naye hapa.
Yeye ni mmoja kati ya wapangaji wa Shirika la Nyumba la Taifa ambaye anafanya shughuli zake hapa nyuma. Mama, ungejitambulisha jina lako, unaitwa nani na umeanza lini kuwa mpangaji wa Shirika la Nyumba la Taifa? Karibu.
Asante. Kwa jina anaitwa Amina Abubakar Msaha. Mimi ni mpangaji wa shirika la nyumba, na katika nyumba hii upangaji wangu umeanza tangu 1996.
Tangu mwaka
996 hapa.
1996 mpaka sasa ni zaidi ya miaka 10 imepita.
Ndiyo. Ndiyo.
Nini hasa siri ya wewe kuendelea kuwa hapa?
Kwanza nimefurahia kukaa hapa kwanza nikizingatia kwamba huduma zake ni bora, pia ushirikiano kati ya mimi mpangaji na shirika uko vizuri. Jingine, huduma za matengenezo na nini ziko vizuri. Pia nazingatia kwamba bei tunazokaa hapa ni bei nafuu kuliko nyumba za watu binafsi.
Taarifa tulizopewa, nyumba hii inaonekana ilikuwa ni nyumba ya makazi, lakini wewe ukaona ipo haja ya kufanya sehemu fulani ikawa ni biashara, alafu ukaendelea na wewe makazi pale nyuma.
Ndiyo.
Nini hasa kilikusukuma ukafanya hili?
Kwanza baada ya kukaa na kutafakari, nikaona kwamba mimi hapa nakaa kama mkazi kwa kipindi cha muda mrefu, pamoja na changamoto nyingi nilizokuwa nazo, lakini shirika limenisaidia. Hilo pia lilinisukuma kuona kwamba kwa meneja aliyekuwepo kipindi kile, nikakaa naye nikashauriana naye kwamba hili jengo liko ndani ya mji hapa, alafu pia kuna nyumba nyingi za biashara. Nikamshauri kwamba kwa nini tusifungue katika maeneo mengine, tutoboe tupate vyumba vya biashara ili tuliongezee shirika kipato.
Na baada ya hapo huduma sasa na kile ulichotarajia zinaendaje?
Huduma zinaendelea vizuri kwa sababu hapa kuna wapangaji wasiopungua 6 ambaye ni wafanyabiashara ambaye pia wanakipatia kipato kikubwa katika shirika la nyumba na serikali pia. Alafu pia na mimi naendelea kuishi japo nibakisha sehemu ndogo tu ya makazi, lakini inatosha kwangu mimi.
Ni mmoja kati ya wapangaji wa Shirika la Nyumba la Taifa ambaye yeye aliona fursa, kwa sababu hii ilikuwa ni nyumba ya makazi, lakini akaona hapana, hapa kuna fursa ya biashara. Akakaa na meneja chini, wakazungumza, unaonaje tukajenga walau sehemu ya mbele ya nyumba yangu tukapunguza ikawa ni sehemu ya biashara. Na ndivyo ilivyokuwa, na kama unavyoshuhudia ni mmoja basi ya wale ambao tumebahatika kuzungumza nao waliopanga katika Shirika la Nyumba la Taifa. Amechangamkia fursa. Na mtazamaji, baada ya kutoka barabara ya Mwenge ambapo tumezungumza na mmoja kati ya wapangaji wa Shirika la Nyumba la Taifa, na sasa hapa ni katika jengo la Singida Shops la Shirika la Nyumba la Taifa. Mmoja kati ya wapangaji ni Halotel.
Kwa majina anaitwa Sebastian Innocent, ni mkurugenzi wa biashara wa kampuni ya Halotel kwa mkoa wa Singida. Sisi kama kampuni ya Halotel ni wapangaji katika jengo hili ambalo linajulikana kwa jina la Singida Shops NHC. Tuna muda wa miezi kama 6 tokea tumepanga hapa. Ni eneo zuri ambalo sisi tumelichagua kwa ajili ya shughuli zetu, kwani lipo katikati ya mji na sisi huduma zetu tunazozitoa zinahusisha watu wengi. Kwa hiyo watu watapotoka sehemu nyingine nje ya Singida, yani wilaya ambazo zinapatikana kwa Singida, huwa wakija kupata huduma huwa wanafika hapa katika ofisi zetu.
Sina shaka mlikuwa tayari katika jengo sehemu nyingine, lakini kuna vitu ambavyo vipo katika jengo hili vimewavutia mpaka mkaja kupanga hapa Singida Shops. Unaweza ukatueleza miundombinu na vitu gani ambavyo vimewavutia zaidi mpaka mkaja hapa?
Ya vitu ni vingi. Kwa nature ya kampuni yetu na huduma ambazo tunazitoa zinahusisha watu direct. Kwa hiyo uwepo wetu sisi hapa umerahisisha kutoa huduma zetu. Kwa hiyo maana yake ipo katikati ya mji. Kwa hiyo watu wengi wanapofika mjini huwa wanafika kiurahisi na tunaweza kuwahudumia.
Naam, mtazamaji wa kipindi cha Maisha ni Nyumba, sina shaka umefurahia yale ambayo tumekuletea katika kipindi hiki kwa siku hii ya leo ambacho kimekujia kutoka katika manispaa ya Singida. Nyuma yangu ndilo jengo ambalo linazungumziwa kwa kiasi kikubwa sana. Limeweza kubadili mandhari ya eneo hili la Singida, lakini pia limeweza kutoa fursa kwa Kwa wafanyabiashara na wajasiriamali mbalimbali kuweza kufanya shughuli zao zikiwemo taasisi za serikali. Nalizungumzia Singida Complex lililojengwa na Shirika la Nyumba la Taifa, na ndipo ambapo ofisi za NHC Singida zipo ghorofa ya 3 mahali hapa. Shukrani kwa wote walioshiriki katika kipindi hiki, bila kumsahau mkuu wa wilaya ya Singida Muhandisi Pascas, lakini pia Judith Morongo, meneja wa NHC Singida, pamoja na wapangaji waliozungumza pamoja nasi. Mimi naitwa Domina Rwemanyila, kwa niaba ya wenzangu wote kutoka NHC tuliokuletea kipindi hiki kutoka NHC Singida. La ziada hatuna, panapo majaliwa juma lijalo.